Ripoti ya shirika la fedha duniani IMF inaonyesha kwamba katika miaka 5 ijayo Ufaransa itaondoka katika orodha ya nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Kwa nini? Ni kwa sababu shirika hilo ambalo makazi yake ni Washington nchini Marekani linatarajia kwamba mchango wa Ufaransa katika ukuaji wa uchumi duniani, global economic growth, na hii ni katika kile wanachokiita purchasing power parity PPP, kitashuka hadi asilimia 1.98 mwaka 2029 ukilinganisha na asilimia 2.2 ya uchambuzi uliorekodiwa na IMF mwaka jana. Vile vile projections za IMF zinasema kwamba deni la umma la Ufaransa linatarajiwa kuongezeka kuwa asilimia 115 ya GDP yake. DJ SMA yupo hapa anafafanua zaidi kwa nini Ufaransa inaonesha kwamba katika miaka 5 ijayo itaondolewa katika nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi duniani.
Kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia Fuse, hii itakuwa kama ni testimony au uthibitisho wa vitu ambavyo tumekuwa tunaviongelea muda mrefu kwenye Fuse, na mpaka haya makala mawili niliyoyatoa ya Bi Fatma mke wa rais wa Sierra Leone na makala iliyopita, kwamba hizi nchi za magharibi bila Afrika haziwezi kuwa zilipo, na ushahidi ni kwamba IMF, shirika la fedha duniani, limetoa takwimu kwamba France au Ufaransa very soon, ndani ya muda mfupi, inategemewa kutoka katika uchumi 10 bora duniani. So haya ukija ukiangalia ni matokeo ya vipigo ambavyo imepata katika sehemu makoloni yake ya ambayo imekuwa inajichukulia fedha nyingi sana au mali nyingi sana Afrika, ikiwepo Chad, ikiwepo Mali, ikiwepo Niger na baadhi ya makoloni mengine ambayo pia na sasa hivi nadhani alipoingia rais mpya Senegal vile vile ameomba Ufaransa iondoke na vitu kama hivyo, so inaathirika. Na hii inakuja kuthibitisha kauli ya Jacques Chirac aliyekuwa rais wa Ufaransa. Kauli yake alisema kwamba bila Afrika Ufaransa itarudi kuwa nchi ya dunia ya tatu, third world country. So haya ndio ambayo yanakuja kudhihirika sasa hivi, na of course IMF ni shirika la kifedha duniani na ni shirika la kimagharibi. So mpaka wao wanatoa hizi takwimu, huwezi kusema kwamba kuna upendeleo au kuna kitu kama hivi. Ni takwimu ambazo wao wameona. Of course kuna baadhi ya nchi ambazo zimeonywa kama Ujerumani as well, lakini specifically kwa Ufaransa. Sasa hii issue iko very critical. Ukijoin dots unakuja kuelewa baadhi ya vitu. Mojawapo ni kwamba kwa nini Ufaransa amekuwa anakazia sana kuingia Ukraine kupambana dhidi ya Russia, na amepeleka baadhi ya majeshi yake pale. Ni kwa sababu hizi nchi za Afrika ambazo tukiongelea hizi tatu Sahel countries ambazo ni Niger, Burkina Faso na Chad, zimepata nguvu baada ya kupewa nguvu na ulinzi na Putin. Na hata Putin alitumia kura yake ya veto UN kuzuia majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa yaondoke Mali baada ya miaka 10. So imemwathiri kiasi kikubwa sana, ndio maana hasira yake yote amekomalia. Kwanza kashapeleka majeshi yake Ukraine, na juzi yalishambuliwa na Urusi, lakini amekuwa anasisitiza sana nchi za Ulaya zipeleke. And currently sema ndio hivyo, kutokana na hali ya kiafya na kunakosa muda mwingi kufanyia, lakini nchi za Ulaya zinataka kupeleka jeshi la Ulaya. Hii ni moja ya njia ya kuvisha sura au nguo tofauti isionekana kwamba NATO ndio inataka kupeleka jeshi lake Ukraine, lakini kwa watu ambao wanafuatilia watakuja kugundua kwamba Ulaya inataka kupeleka majeshi yao Ukraine kupambana dhidi ya Urusi. So na vile vile hii ni hatari kwa sababu nchi kama hii ambayo sasa hivi iko kwenye decline huwa inafanya vitu, inakuwa desperate, and desperate people make dangerous moves. Kwa hiyo tutegemee kwamba kutakuwa kuna escalation katika hizi nchi za Afrika, especially nchi ambazo zinajulikana kama Francophone ambazo zilikuwa ni makoloni ya Ufaransa, kwa sababu hizi koloni, nchi tatu ambazo zimejitoa na zimeshasema hazilipi colonial tax, na nchi nyingine ambayo pia Senegal ambayo imeungana pia imeitaka Ufaransa iondoke, inazidi kuidhoofisha Ufaransa, na Ufaransa hatokubali kirahisi, kama Profesa Howard alivyoongea katika makala ambayo niliyatoa juzi, akasema hizi nchi hazitokubali without a big fight. Kwa hiyo tutegemee kwamba kutakuwa kuna escalation za indirect, especially proxy wars. Na siku ile juzi tuliongelea issue ya bill ya Rwanda iliyotekelezwa, iliyofanyika Uingereza. Ile ni sura ya nje, lakini naamini behind, unajua wakimbizi ni watu ambao wako desperate, either wametoka katika nchi zao kwa sababu ya michafuko na vitu kama hivi, they are looking for a better life. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa recruit, ukiwapa maslahi mazuri waende wakatumike. Na inajulikana kabisa Rwanda ni moja ya nchi ambayo pia iko very active Congo. Na Congo tunafahamu kwamba majeshi ya kulinda usalama wa Umoja wa Mataifa yashaambiwa yaondoke. So kuna a lot of wanaita domino effect. Kitu kimoja kinaathiri kingine, kinaathiri kingine, kinaathiri kingine. So hivi vyote tutakuja kuviona miezi ya karibuni. Kutakuwa kuna a lot of escalation siku za karibuni, ila at the end of the day tunachotakiwa kufahamu ni kwamba haya ni madhara ambayo tunayaona live, ila tusitegemee kwamba wahusika wataruhusu yaende kirahisi au watakubali matokeo kirahisi. So hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tunaviongelea muda mrefu sana hapa SnS, hapa Fuse, kwamba nchi za magharibi zinazitegemea zaidi Afrika, na tumeona kwamba inapotokea kwamba ule mzizi au ule mshipa unaosupply damu katika hizi nchi unapokatwa, madhara yake ndo haya. Kwa hiyo IMF kwa ufupi wametangaza kwamba ndani within the next kwa sababu currently Ufaransa iko namba 3, iko namba 7 katika uchumi zenye nguvu zaidi duniani, ila inategemewa kuslip kutoka katika top 10. So hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu na ni kitu ambacho tumekuwa tunakiongelea muda mrefu, lakini cha msingi zaidi kwa watu ambao wanajua ku read between the lines, tutegemee hawatokubali kirahisi. So kutakuwa tukipay attention katika baadhi ya sehemu ambazo tumeongelea kama Ukraine, kama Rwanda, kama hizi baadhi ya hizi nchi, kuna vitu kama assassination, kuna vitu kama leo tuliona moja ya media hapa za kibongo ziliripoti kwamba BBC na CNN na baadhi ya VOA zimezuiwa zisitoe taarifa za ndani ya nchi kwa Traore Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ni kwa sababu gani? Ndo ile tukirudi katika Bi Fatima alivyokuwa anasema. Sasa hapa ndio inakuja kwenye uwezo wa mtu wa kujoin dots. Ukirudi katika Bi Fatima alivyokuwa anasema, anapotokea kiongozi ambaye anasimamia maslahi yake, zile nchi zinatumia system kumwangusha na kumslow down na kumpinga. So wanatengeneza taswira kama vile Burkina Faso hakuna haki hakuna haki za kibinadamu na kuna ukandamizaji. Ni vitu ambavyo tumekuwa hatuvioni katika nchi zingine ambazo zinafanya vitu kama hivyo, hawaongelei. So there is a lot of domino effects ambazo sasa hivi zina unfold, na mimi kwa muda mrefu sana nimekuwa naongea vitu alafu naviacha navipa muda alafu vinakuja ku animate, vinakuja kutokea ukweli. Na moja ya vitu ndo kama hivi hapa Ufaransa kuja kudondoka kutoka kwenye top 10 ya uchumi bora duniani.
So nimeona timeline ya hii ripoti kwamba ni mpaka 2029, kwa hiyo ni bado ni muda mrefu, na nimeangalia hapa nimeona kwamba China ndio itakuja kuongoza kwa kuwa na GDP ukuaji wa kidunia ni kama asilimia 19.48, ikifuatiwa na Marekani ambayo itakuwa na itakuwa asilimia 14.72 na India ikifuatia.
Yes, 5 years. Sasa yes. Sasa kwenye China it's complicated kwa sababu kama watu walikuwa wanamfuatilia Trump kipindi kile yuko kwenye trade wars na China, amekuwa anasema kwamba wanapunguza, wana depreciate value ya currency yao makusudi ili kuwa na competitive edge. Naamini kwamba lau China angekuwa anaendelea kwa trajectory ambayo amekuwa nayo kwa miaka ya karibuni, angekuwa tayari kasha mzidi Marekani, lakini kwa makusudi ana depreciate value ya currency yake kwa sababu ya kiuchumi. Kwa lugha ambayo mtu wa kawaida anaweza kuelewa ni kwamba sasa hivi dola kwa Tanzania ambao tunanunua vitu nje inabidi tuwe tuna dola. Ili kununua dola, dola imekuwa imepanda sana juu, kwa hiyo inatuumiza sisi. Kwa hiyo dola ikishuka inatupa afueni sisi ya kufanya biashara, and currently watu wanaanza kutafuta njia mbadala badala ya dola. So Mchina anavyo depreciate currency yake Inakuwa ina advantage, watu wanakuwa na upesi wa kufanya biashara na Mchina, na yeye anajua njia mbadala za kusubsidize kwamba anapo depreciate wapi anakuja ana cover. Umeona eh? Sasa umesema timeline ni kitu cha muhimu. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie. Huwa wanatoa evaluation for the next 5 years. Kwa hiyo it's for the next 5 years, lakini pia unatakiwa uelewe hii evaluation au evaluation kwa Kiswahili wanasemaje?
Kama tathmini ya
Tathmini. Yes, tathmini pia, ili uweze kupanda wanakutathmini within the next 5 years. Kama walivyosema within the next 5 years kuna uchumi ambazo zitapanda. So tunaweza tukaona kwamba 5 years ni mbali, lakini it's the same thing, it also takes 5 years pia kupanda. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama msumeno ambao unakata mbele na nyuma.
kutambua wengine kwenye orodha hii, naona baada ya India kuna Japan, kuna Indonesia vile vile, lakini pia naona Ujerumani, Urusi iko mwishoni mwishoni hapa na Brazil. Unahisi Urusi ni kwamba hii ni kawaida au ni kwa sababu ya vita ambavyo vimeendelea vya Ukraine?
No, actually Urusi tunatakiwa yani Urusi ni kama anafanya maajabu. Umeona eh? Na siku zote mimi napenda kwenye facts and logic. Unajua ukweli unapoongelewa kuna huwa unajitegemea, unajisimamia wenyewe. Tunafahamu kwamba katika tangia kuumbwa dunia mpaka leo hii haijawahi kutokea nchi ambayo imewekewa vikwazo vingi kama Urusi. Kwa hiyo na wao lengo lao na calculation zao ikiwepo na corporation ambayo inaheshimika sana duniani ambayo ni Rand Corporation, walitegemea kwamba wakiwekea vikwazo vikali Urusi, uchumi wao utacollapse. So kuweza kusurvive this much, na actually World Bank na IMF wametabiri kwamba uchumi wake unazidi kukua, so wame exceed expectations, wamevuka matarajio ya wengi, umeona. Lakini nchi ambazo kuziangalia ni watu kama Indonesia, kwa sababu ukiangalia watu hawaiongelei sana Indonesia, uchumi kubwa kama hizo zilizoongelea, kuna Japan, kuna Marekani, kuna China, kuna India, umeona, ndio ambazo zinaongelewa sana. Europe of course kuna Germany, kuna France na Italy, lakini nchi kama Indonesia hazifanyi vizuri sana au haziongelewi sana, lakini unaonekana kwamba zinapanda. And one of the advantage pia ni kutokana na population yao.
Naona Afrika bado hatupo. South Africa na mbwembwe zao hawapo hapa.
Hawapo sio kwa sababu hawana uwezo wa kuwepo pale, hawapo kwa sababu ni system imeandaliwa ya kufanya hivyo. Ukiangalia uchumi namba tatu, uchumi tatu bora Afrika, kuna Egypt, kuna Nigeria na kuna South Africa. Hizo ndo the strongest economies in Africa. Lakini ukipindua upande wa pili, ukiangalia nchi zenye madeni makubwa zaidi Afrika, unazikuta ndo hizo hizo tatu. Kwa hiyo ni system ambayo imeandaliwa ku make sure Afrika ibaki kama ilipo, na tuliongelea kwenye makala ya mwisho, Afrika imekuwa designated, imechaguliwa jukumu lake katika hii dunia iwe ni kuzalisha malighafi, lakini sio maendeleo. So ni system ambayo ipo, lakini alichotaka kukifanya Gaddafi ndo kilikuwa game changer. Lau au alichokifanya juzi nani Zimbabwe kuhamia kwenye gold backed currency, hiyo ndo mkombozi wetu. Iwapo tutaweza kuflip na kuja kwenye gold backed currency au commodity backed currency, utashangaa uchumi wa Afrika unakuwa sana, kwa sababu Afrika tuna dhahabu nyingi sana, lakini pia tuna commodity nyingi sana, tuna raw material nyingi sana, lakini kwa vile sisi hatutumii hiyo gold backed currency au commodity backed currency, tutaendelea kuwa dhaifu kwa sababu tunashindana na fiat currency. Fiat currency ni hela ya makaratasi ambayo wanaichapisha wao wahusika wa hizo, kama ni Europe, kama ni US dollars, kama ni GBP. Kwa hiyo ni ngumu sana kushindana na watu ambao wanachapisha pesa zao wenyewe, na wakati sisi tunatumia standardi zao. Ila ukija kwenye mfano kama unajua Congo thamani yake au tajiri wake it's almost $24 trillion. $24 trillion. Bro, hiyo inatosha kuilisha Afrika nzima na kuijenga na kuifikisha na kuifikisha na kuitoa kwenye umaskini mpaka ilipo. Juzi Bi Fatima akawa anaongea, anasema kutokana na rasilimali tulizonazo Sierra Leone, kwa sababu they have the best quality diamonds in the world na wanazo za kutosha. Anasema hakutakiwi kuwa kuna Sierra Leone hata mmoja maskini. So shida sio mali, Shida sio rasilimali, shida sio madini wa vitu kama hivyo, shida ni system ambayo ipo, na ndo currently kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana wa nchi za Kiafrika kuanza kupata support ya kutokana na kwamba dunia inatoka kwenye unipolar kuingia kwenye multipolar au bipolar. Kwa hiyo ndo nchi zinakuja juu kwa sababu zinapata sehemu ya kuegemea.
Get in the know, come on and get